Naomba kuuliza, Mungu anaposema nimekupaka mafuta, nini maana ya mafuta na kazi zake ni zipi? Narudia, naomba kuuliza, Mungu anaposema nimekupaka mafuta, nini maana ya mafuta na kazi zake ni zipi?
Asante sana kwa swali nzuri sana ambayo wewe umeuliza. Mungu akubariki sana. Naomba tufike sehemu tukubaliane, mafuta ni kwa ajili ya kazi maalum. Kazi maalum. Unajua hatusomi habari za mafuta ambayo Nuhu alipakwa, lakini alipakwa mafuta ili ajenge nini?
Safina.
Safina. Kilikuwa ile mafuta ilikuwa kwa ajili ya kazi maalum, kwa sababu amesema Mungu anapaka.
Ya, anasema Mungu anaposema nimekupaka mafuta.
Sasa Mungu anaposema sasa ni kwa ajili ya kazi maalum,
Amen.
sio kwa kila kitu. Sasa leo hapa tumechanganya. Unajua pia Baba Askofu, kuna mafuta ya Mungu kwa ajili ya mwanamke ajue jinsi kuishi na mume yake.
Naam, naam. Amen.
Mafuta.
Amen.
Kama mwanamke anaelewa kwamba ameingia kwenye hiyo ndoa na huyu mume aliomba Mungu ampe mke, kuna mafuta kwa ajili ya yule mke awe mke,
Amen. Aweze kutimiza malengo.
malengo ya ile nyumba.
Amen.
Umeona? Sasa watu wengi hawajui. Wao wanajua tu mafuta ni kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kwa ajili ya utumishi.
Ni kuna andiko moja katika, kama sikosei, katika nini, kuna mafuta ambayo Mungu alipaka watu ambao walikuwa na uwezo kutengeneza, kushona nguo, wenye uwezo, wenye hekima kutengeneza kila aina ya nguo ambayo ilitakiwa kwa ajili ya wa makuhani na kwa ajili ya
Ya lile hema la kukutania.
hema ya kufunika.
Amen.
Umeona? Maki ilikuwa mtu ambaye alikuwa na amepakwa mafuta na ujuzi ya kufanya ile kazi.
Yes. Amen.
So tunapozungumza kuhusu mafuta ya Mungu
Amen.
ni kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu amempa yule mtu kuifanyia kazi.
Amen. Amen.
Umeona? Sasa tunapozungumza in general, sawa, kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake.
Sasa hapa ndio tunakuja kwa Yesu.
Amen.
Umeona? Yesu katika Luka sura ya 4.
Luka 4.
Sura ya 4 mstari wa 18.
Luka 4:18.
Sasa hapa lazima mtu aelewe hii. Huwezi kupakwa hii mafuta mpaka umeshinda shetani. Yesu alipelekwa nyikani akapambana na shetani akamshinda.
Amen.
Baada ya kumshinda, umeona Mungu anasema sasa nakupa nini? Upako.
Amen.
Haya, mstari anza 17.
Mstari wa 18. Luka 17
Tuanze 16.
16. Na kwa nasoma Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Sasa anasema alitafuta.
Yes.
Alitafuta
Alitafuta chuo mahala palipoandikwa.
chuo mahali ambapo ilipoandikwa. Alikwenda kuitafuta kwa sababu alishajua kwamba alikuwa nyikani, sawa? Roho Mtakatifu alikuja juu yake wakati alibatizwa, Sawa, akawa nyikani akapambana na shetani. Baada ya kutoka nyikani sasa anarudi na nguvu za Mungu.
Amen.
Sasa hapa aliporudi sasa anajua sasa amekuja kikazi.
Amen.
Ametafuta hii chuo pale pale ameandikwa nini?
Pale palipoandikwa.
Mstari wa 18.
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Tulia sasa. Roho wa Mungu yu juu yangu na amefanya nini? Amenitia mafuta. Huwezi kujitia mafuta. Roho Mtakatifu anafanya nini?
Anakutia.
Lazima akutie mafuta. Anakutia mafuta wakati gani? Umeshabatizwa, umeshakubalika na Mungu, umepelekwa nyikani kupambana na shetani na umemshinda shetani.
Amen.
Unarudi sasa kwa ajili ya kazi.
Amen.
Sasa hapa ndio nasema Roho wa Mungu anakutia mafuta.
Yes.
Kwa ajili ya kazi gani? Angalia.
Kuwahubiri maskini habari njema.
So kazi ya kwanza ya mafuta ni kuhubiri nini?
Yes. Habari njema.
Habari njema.
Yes.
So hiyo ni kazi ya kwanza ya mtu yeyote ambaye anajiita ni Mkristo.
Amen. Amen.
Kazi yake ni kuhubiri habari njema kwa nani?
Habari njema kwa maskini.
Kwa maskini, ili huyu maskini asibaki kuwa maskini.
Amen.
Ya pili,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
amenituma kuwatangazia. Sasa angalia kazi yake. Yeye kazi yake ni kutangaza tu. Ndio maana umeona kwamba Yesu wakati alikutana na watu hakuomba, akawatangazia. Umeona? Mafuta kazi yake ukishapewa, I mean, if you've been sent, kama umetumwa.
Umetumwa.
Umeona? Kama Mungu amekupaka mafuta, ni kutumwa kwa ajili ya kazi fulani.
Amen.
Hii ya pili sema nini?
Anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Make sasa mtu yeyote ambaye amefungwa, mtu yeyote. Sasa hapa ndio kazi ambayo tunayo. Mpaka uwe na mzigo ya mtu ambaye amefungwa na mapepo, mpaka uwe na mzigo juu ya mtu ambayo ameteseka ndani ya familia. Umeona? Ameona matatizo ambayo watu wamekuwa nayo na wamefungwa na hiyo roho. Sasa mafuta hiyo ni kufanya nini? Kuwafungua hao watu ambayo wamefungwa.
Amen.
Hiyo ni kazi ya mafuta. Tatu,
Na vipofu kupata kuona tena.
na vipofu kuona tena. Make watu wamekaa gizani, watu wamekaa bila kuelewa kwamba mapenzi ya Mungu ni nini.
Amen.
Watu wamekaa na kujua kwamba Mungu hawapendi, ndio amesababisha wawe na maumivu, yawe na kansa, yawe na shida mbalimbali. Sasa hiyo mafuta inakuja kufungua macho yao.
Amen. Kuwaachia huru waliosetwa.
Na kuachia watu waliosetwa uhuru. Kila aina ya watu ambayo wamesetwa, walikamatwa kwa njia yoyote, kwenye ulevi, kwenye ushirikina, kwenye mambo ya zinaa, kwenye tamaa, kwenye roho ya wizi, kila aina ya roho ambayo iliwakamata.
Amen.
Mungu mafuta yake kuwafungua hao watu.
19 nasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Make kuanzia sasa ni kutangaza tu. Angalia mafuta. Unajua ninashangaa watu wengi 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 wanaomba sana Mungu awatie mafuta. Wanatafuta kufanya kazi kama watu wengine wanavyofanya, na kuhubiri kama fulani anahubiri, kukemea pepo kama fulani anakemea pepo, kufanya vitendo ya kuigiza kama watu wengine wanafanya. Hawafiki sehemu ya kujua kwamba ipo mafuta ambayo Mungu akikupaka mafuta, lile mafuta yenyewe inafanya kazi.
Amen.
Huna haja ya kusumbuka, huna haja ya kusumbuka na kufungua watu. Kwa sababu mafuta kazi yake ukiwa nayo, wewe kazi yako ni kutangaza.
Amen.
Unatangaza tu vitu vinatokea. Kwa sababu Umepakwa mafuta kwa kazi fulani.
Amen.
Tumetoka Zambia,
Okay.
kanisa ilikuwa na shida. Mchungaji akaniambia, baba, tuna hii hela inatakiwa kwa ajili ya budget. Kuna mtumishi akahubiri kuhusu zaka. Mama kaja kasisitiza. Mimi nilipofika pale nikamwambia, waizi wote, wewe ambaye unaiba fungu la 10 uje mbele. Yule mtumishi kaja kwangu baadaye akasema, baba, nimeshangaa, mimi siwezi kuwaita watu mbele, siwezi. Umeona? Sasa unahitaji mafuta
Amen. Amen. Ya kusudi hilo.
la kusudi hilo. Kaona karibu 80% ya kanisa ikafanya, nikaja mbele. Akasema hajawahi kutokea. Sasa kuna mafuta fulani ambayo mtu anayo. Umeona? Sasa kama unaitambua hiyo mafuta ni nini, kaa pale, simamia hiyo eneo ambayo Mungu amekupa, alafu utashangaa vitu vitatendeka, kwa sababu the anointing breaks yokes.
Amen. Amen.
Ni mafuta yanayovunja nira, sio kitu kingine, sio sura ya mtu, sio sauti ya mtu, sio nguvu za mtu, ni mafuta, mafuta, mafuta ambayo kazi yake ni kuvunja nira na kumtoa mtu kutoka sehemu ambayo amekuwepo na kumpandisha kwenye sehemu nyingine.
Yanavunja nira. Amen. Amen. Amen.
Hiyo ndio ninaweza kusema.
Amen. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Asante.
Watazamaji wetu, nafikiri mmeona majibu ya hili swali. Niende tena kwa senior pastor. Senior pastor, huyu mtu anaomba kuuliza, Mungu anaposema nimekupaka mafuta, maana ya mafuta nini? Maana ya mafuta na kazi zake nini? Zipi? Naomba kuuliza, Mungu anaposema nimekupaka mafuta, nini maana ya mafuta na kazi zake ni zipi? Mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Amesema nini maana ya mafuta?
Ya mafuta.
Okay. Nini maana ya mafuta?
Ya mafuta.
Cha kwanza ni ishara ya Roho Mtakatifu.
Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaona? Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba kuchukua mafuta kuweka juu ya mtu ndio sasa ni mafuta halisi. Kiroho lazima ujue kwamba kuna mafuta ambayo umeshativiwa ndani yetu wakati tulipokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Roho Mtakatifu. Amen.
Unaona? Kwa hiyo sasa ina maana kwamba ni nini maana ya Roho Mtakatifu?
Maana ya mafuta
Ni symbol. Kwanza ni symbol of the Holy Spirit, ishara ya Roho Mtakatifu, kwa sababu mafuta ile represents, inawakilisha
ni ishara ya Roho Mtakatifu. Inawakilisha.
roho ya Mungu.
Okay.
Okay, the Spirit of God coming upon somebody. Roho ya Mungu nakuja juu ya mtu.
Ya mtu fulani.
Yes, ni ishara ya wakati mtu anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anajua kwamba, anajua kujaza Roho Mtakatifu, Yesu ndiye atajaza mtu na Roho Mtakatifu.
Okay. Yes.
Wakati watu wanataka kunena kwa, sikiliza, labda niseme hivi, Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha, kunena kwa lugha ni sio Roho Mtakatifu.
Okay.
Ni kujaza Roho Mtakatifu, Yesu ndio atajaza mtu na Roho Mtakatifu. Wakati unaomba unataka kusema Yesu unibatize na Roho yako Mtakatifu. Yesu ndio atabatiza watu na Roho Mtakatifu. Ina maana kama Yesu ataingia ndani ya huyu mtu, unaona?
Yako.
Alafu kwa kuthibitisha kwamba huyu amejaza na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Maana yake kwamba it is inward manifestation.
Ni udhihirisho.
Unaona? Mdhihirisho wa nje.
Yeah.
It is kwa neema, it is by grace umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu na udhihirisho natoka nje.
Yeah.
Okay.
Ndio maana ukiona kama mtumishi yoyote akisimama, akishasimama, akishakuwa akisimama kinena kwa lugha, utaona kwamba kunena kwa lugha yake ni tofauti na ya kawaida ambayo ananena ala baba. Hapana, wakati anasimama kwa kuhubiri na pia kuweka mkono juu ya wagonjwa, utaona kama kunena kwa lugha kwake anabadilika kuwa na upako.
Kunabadilika. Okay.
Hii ndio sasa upako wa Roho Mtakatifu, ishara ya Roho Mtakatifu, symbol of the Holy Spirit.
Amen.
The anointing of the Holy Spirit is a symbol of the Holy Spirit.
Na kwa ishara kwa Roho Mtakatifu,
Upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu ni ishara ya
uwepo wa Roho Mtakatifu.
uwepo wa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Yeah.
So hapa ambayo nilisema kwamba wewe nimetafsiri mwenyewe hapa. Najaribu kuongea Kiswahili. Amesema kwa ajili ya kumpa nguvu, na pia kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya consecration, kutengwa, na kwa ajili ya protection.
Okay. Kwa ajili ya ulinzi.
Yes.
Hiyo ndio kazi sasa ya mafuta.
Yes, kazi ya mafuta kwanza kabisa ni a mark of consecration, kutengwa. Mtu ametengwa kwa kuweka mafuta juu ya mtu ni kitu ambayo mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu, ametengwa.
Okay. Anatengwa. Okay. Okay.
Unaona, kwa hiyo hii ni muhimu sana watu wajue kwamba ni symbol of the Holy, ishara ya Roho Mtakatifu, anointing of the Holy Spirit.
Ni upako wa Roho Mtakatifu
Upako wa Roho Mtakatifu ni ishara kwanza ya Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu kuja juu ya mtu kwa kutenga mtu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya protection, ulinzi, kwa ajili ya consecration, kutengwa, yeah.
kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kutengwa.
Kwa hiyo ukiangalia katika kutengwa pia ni kitu kingine ambayo tunaweza kusema kwanza kabisa kama Samuel. Samuel alitengwa kama tukisoma Samuel wa kwanza 16:13.
Samueli wa kwanza,
16:13.
Samueli wa kwanza 16
13.
na mstari ule wa 13, neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akienda zake Rama. Yes.
Hapa Samuel amechukua katika Agano Kale walitumia mafuta. Agano Kale. Wakati ya Agano Kale Roho Mtakatifu hajakuwepo, kama Roho ya Mungu alikuwa anatembea, lakini Roho Mtakatifu kawa vividly kama kuonekana.
Wazi wazi kama leo.
Yeah. Ndio maana ametumia ile mafuta, lakini kwa sasa hivi sisi tumepakwa na mafuta ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Amen.
Unaona, sasa lazima hapa ujue kwamba, kwa sababu najua watu watauliza hii swali hii, kwa nini hapa mafuta yametumika? Kwa hiyo itabidi nisome hii maandiko kusema kweli Agano Kale kwa kweli walitumia mafuta.
Okay. Okay.
Alafu pia amesema ni kwa ajili ya ku anoint, kwa kupaka mafuta, kwa ajili ya consecration, maana yake kwa kutengwa na
Kutengwa. Kupewa jukumu.
kupewa jukumu, yes, anoint someone,
Mpaka mtu.
kupaka mafuta mtu, and then maanake ku dedicate, kutengwa kuwa takatifu na kuweka wakfu mbele za Mungu, ambayo ni muhimu sana.
Yes. Okay. Kuwekwa wakfu hasa.
Hii hapa katika tusome hata maandiko hapa taelewa zaidi. Exodus 30 mstari wa 29. Exodus kutoka 30 mstari wa 29.
Kutoka 30:29, neno la Mungu linasema Kutoka 30:29, nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana, tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Yes.
Kwa hiyo wameweka ku sanctify them, kuweka wakfu kuwa mtakatifu.
Yes.
Unaona, ambayo ni muhimu sana hiyo kuhusu hiyo ya Roho Mtakatifu, ya upako wa Roho Mtakatifu.
Na 30 hapo hapo.
Ehe.
30 nini amesema?
30.
Hii ni kuna anoint oil son, sanctify them and they shall be ministers unto me as priests. Yeah.
Yeah.
Soma, soma.
Okay. Anasema nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Yes.
Okay. Na hii ni kitu kingine, kuweka nini?
Yeah.
Kuweka wakfu na you must be holy. Amesema uwe mtakatifu.
Yes.
Sawa.
Yes.
Okay. Alafu cha tatu ni kama ni blessing juu ya huyu mtu, yani Kiswahili a physical act, blessing or healing.
Ni baraka, ni upo.
Physical act maanake mtu sasa anaonekana kwamba inatendeka vitu kama hichi inatendeka. Ina maana kama mtu kama ametiwa na Roho Mtakatifu, ametiwa na upako wa Roho Mtakatifu ndani yake, ile udhihirisho ya nje itaonekana kabisa kwamba amepata uponyaji.
Okay. Okay.
Hii ni muhimu sana watu wajue, kwa sababu kifuniko cha Mungu.
Oh.
Mimi nimetafsiri Kiswahili, ngoja ni some Kiswahili ambayo nimeandika hapo. Zamani Kiswahili najitahidi sasa, watu wasikilizaji wanivumilie Kiswahili. Hapa nimeandika God's covering is upon you, maanake kifuniko cha Mungu kiko juu yako.
Mfuniko cha Mungu kiko juu yako. Yes.
Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba anointing ya Mungu, sikiliza ndugu zangu ambayo umeuliza swali ni muhimu sana, kwa sababu ukisema kwamba anointing of oil mpaka mafuta halisi, unategemea kila mtu sasa hii lazima aweke mafuta halisi. No, no, no. Roho Mtakatifu ikija juu yako ni symbol, ni ishara kwamba unayo nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ni ishara.
Ndio maana akasema unapaswa kutengwa kuwa takatifu, kama kuhani.
Yes.
Sisi sote kama tumejazwa Roho Mtakatifu, kuhani sio kama kina Harun tu alisema, lakini sisi sote ambaye tumepakwa na Roho Mtakatifu, no, tunapaswa kujitenga na kutembea maisha matakatifu, ili kifuniko cha Mungu itakuwa juu yetu, God's covering.
Okay. Yeah, ule mfuniko wa Mungu utakuwa juu yetu.
Mungu ambaye itakuwa juu yetu. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba wasikimbie sana hapa na pale kutafuta mafuta mafuta. Weka mafuta juu yangu. Sikiliza, mafuta nini? Mafuta ni mafuta. Mafuta ni mafuta halisi.
Amen.
Upako ambayo hapa tunasema kama umetengwa, kama ile nani ulisoma ile mstari kwamba the spirit of God is upon me.
Luka.
Roho ya Mungu juu yangu, amenipaka mafuta.
Mafuta.
Unaona? Kiroho, yani how do you say,
Kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu na amenipaka mafuta.
I mean it's, yeah, it's spiritually, ina maana kwamba kiroho upako wa Mungu hutulinda dhidi ya madhara na kushambuliwa.
Okay.
Yeah, madhara na kushambuliwa. Sasa hii ni faida.
Okay.
Upako wa kiroho katika eneo la kiroho, spiritually, tukisema physically, spiritually God protects us from all kinds of enemies and everything.
Yeah. Mungu anatulinda.
Mungu atatulinda.
Anatulinda kutokana na maadui wote na yale mazingira yanayotuzunguka.
Yes. Yes. Hapa nimeandika Kiswahili, nimejaribu kutafsiri kwenye Google. Kiroho, upako wa Mungu hutulinda dhidi ya madhara na kushambuliwa, ambayo ni muhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo labda kusema kwa watu ambao nasikiliza, kusema kwamba Mungu amepaka mafuta juu yetu kwa kusudi maalum. Kwanza kuweka sisi wakfu kwa kazi yake. Amen. Maanake kama kuweka wakfu consecrated, maanake kuweka wakfu kwa kujitenga na pia kutembea maisha matakatifu. And then ujue kwamba ukipakwa na mafuta ya Mungu, kifuniko cha Mungu iko juu yetu, na baada ya hapo anatulinda popote ukienda, anatulinda. Na sio hiyo tu, I'm telling you this, roho ya Mungu ambayo iko ndani yako ataonyesha vitu.
Okay.
Unaona, ataonyesha vitu kama kuna hatari fulani au kuna chochote, anaweza kusema hapo usiende, hapo kuna shida.
Okay.
Au hata katika biashara, Ile upako wa Roho Mtakatifu ambaye uko ndani yako.
Unatujulisha.
Yes, and mimi nimeongeza zaidi hapo.
Okay.
Kwa sababu ndugu zangu, hii upako ukisema mafuta mafuta mafuta, don't go to the physical oil, go to the spiritual.
Usiende kwenye mafuta halisi ya mwilini.
Yeah, go to the spiritual oil. What is the spiritual oil says?
Yale mafuta ya kiroho yanasemaje?
Wanasemaje? Unayo muhimu sana. Ile maandiko ambayo nimetaja katika Korinto, nimeipenda sana ile Korinto 12, Korinto kwanza 12 nafikiri 22. Hebu tusome hiyo.
Wakorinto wa kwanza.
Is it Korinto wa kwanza 12 hiyo? Okay, naomba tuende katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya kwanza mstari ya 21 na 22.
Neno la Mungu linasema katika mstari 21 22, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye anayetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Napenda sana ile amesema kwamba naye ndiye aliyetutia muhuri, atakupa arabuni ya Roho mioyoni mwenu.
Mioyoni mwetu.
He is the one. Ni Mungu mwenyewe anatutia mafuta.
Mafuta.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii sio physical mafuta.
Sio mafuta halisi.
Hiyo mafuta halisi. Amesema mafuta ya kiroho kwa sababu hapa amesema ni God has anointed you, he's already anointed you. He made a seal.
Ametufanya imara pamoja nanyi katika Kristo na kutitia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Amefanya imara. Wow.
Yes.
So it is God. Katika hii maandiko haya, maandiko hii ni very very powerful, yani maandiko hii hapa ambayo amesema now it is God who makes both of us, you and you, stand firm in Christ.
Amen.
He anointed us, set a seal of ownership.
Amen.
Unaona, and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Very nice scripture. Unaona?
Yeah, ni maandiko mazuri.
Amesema kama ni Mungu ametutia mafuta na ameweka muhuri. Ndugu zangu, unataka nini tena hapo? Mungu ametutia mafuta yake ni ya Roho Mtakatifu na ameweka muhuri juu yetu, sisi ni ya wake.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo kama ameshatutia muhuri tayari, basi amesema a guarantee, anahakikisha kwamba kitu ambaye itatokea juu yako. Manake kwamba kama ameshakutia mafuta na ameshakuwekea muhuri juu yako, na lazima atahakikisha kwamba umelindwa, umefunikwa, umeponywa, umetengwa kwa kazi maalum ya Mungu.
Amen.
Unaona kwamba alafu pia sio hiyo tu, atakuonyesha vitu vya kuja au atamwonyesha tu, atakuhadharisha kama kuna chochote akasema hapo usiende. Hii yote ni upako wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, usitafuta mafuta ya halisi, mtu lazima apake. Usijitafuta wewe mwenyewe kama imepakwa au watu wakupake. No. Mungu ndio anapaka, anakupaka wewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kuweka muhuri.
Amen. Nashukuru mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nashukuru sana.